Talanta. Talanta ni mojawapo ya vipaji anavyokirimiwa mwanadamu katika maisha yake. Mtoto anavyozidi kukua ndivyo anavyozidi kutambua na kuvumbua talanta zake. Ila hili huafikiwa tu iwapo atashikwa mkono na mtu mwingine. Nami sina budi kuwavulia kofia magwiji wawili waliojitolea kulea na kukuza talanta. Wa kwanza, Robert Kwena, kwa jina maarufu RK the King, the Lighter, RK the King, the power of positivity. Film producer, director, presenter na music promoter mzuri sana Afrika. Mwasisi na mkurugenzi mkuu wa Kings Media, mpenzi wa tamaduni na sanaa, mlezi wa vipaji hasa vya mashinani kwa wale ambao hawajapata nafasi ya kuonesha uwezo wao. RK the King amewekeza sana katika vipaji hasa vya watoto kupitia kuwakuza katika kuwashauri, kuwaelekeza, kuwatafutia wafadhili katika shule za muziki, uigizaji, mashairi na mitindo, pamoja na kuwanafasisha kwenye maonesho mbalimbali. Maana naamini kuwa mti unyoshe ungali mchanga. Ameshiriki na kuandaa matamasha mengi ya sanaa. Amekuwa mwamuzi katika vipindi kama vile vya kitamaduni. Nakumbuka akiwa mwamuzi katika kile kipindi cha Talanta Mtaani, Nairobi Cultural Events, Mr. and Miss Kasarani na vingine vingi. Amesifika sana kwa kazi zake akiwa producer mkali sana wa muziki na filamu Afrika. Mchango wake katika sanaa Afrika ni tajika isee. Kwa sasa ana kipindi cha watoto kinachojulikana kwa jina Fun Kids. Fun Kids inawapa watoto nafasi ya kuonesha na kukuza talanta zao, kuburudika, kutembea na kutalii sehemu mbalimbali za ukanda wetu. Heko shujaa wetu RK the King. Unahitaji kuvishwa makoja mengi sana ya maua. Gwiji wa pili ni waziri wa michezo Mheshimiwa Ababu Namwamba. Tangu aichukue ofisi ya michezo, amefufua mifupa mikavu. Ameonesha kwamba ana uwezo mkubwa sana. Amenyoosha palipopinda, ametia nuru palipokuwa na giza. Na kila alichofanya juzi kimetushangaza. Amerejesha nyota wetu wa soka Victor Wanyama Mugubi katika timu ya soka ya wanaume. Sitaki niseme kwamba kupitia Mheshimiwa Ababu Namwamba Kenya imeanza kutia mikakati ya kuandaa kombe la soka barani Afrika, AFCON, mwaka wa 2027. Fahari iliyoje mjomba. Nakwambia wachezaji tumepata motisha, ari na nia mpya ya kusakata soka katika viwanja vyetu. Wasanii wamepata moyo mpya wa kuendeleza kazi zao za sanaa katika studio na majukwaa mbalimbali. Kwanza, mheshimiwa akasema tuongeze michezo mingi nchini ili kutoa nafasi nyingi za wachezaji. Fahari iliyoje! Kwani huu muda wote Mheshimiwa Ababu Namwamba umekuwa wapi? Wewe ndiwe kiongozi tuliyekuwa tukimwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Bila shaka dua zimetakabalika. Karibu sana mjomba. Nina imani kwamba kupitia watu wenye maono kama vile RK the King na Mheshimiwa Ababu Namwamba, Kenya itakuwa nchi ya magwiji wa sanaa studioni, majukwani na viwanjani. Nashusha pumzi yangu nikiamini kuwa huu ni mwanzo tu, mkoko unaalika maua. Kila laheri mabingwa. Niite Cleva Mjomba, bakora ya jamii.